Karibu Dostaja Daily Tips. Tutakuwa na segment nyingine ya malezi na familia. Sasa katika hiyo segment ya malezi na familia leo tutaongelea kuhusu kumjengea mtoto wako tabia ya kusoma vitabu. Tabia ya kusoma vitabu nadhani kwa asilimia kubwa Watanzania wengi hatujakuzwa ama hatujazoeshwa katika kukua kwetu kusoma vitabu. Mara nyingi tunakuja kuvionea vitabu tukianza shule, na tukishatoka shule tukiweka mabegi hapo chini basi hatuna utaratibu wa kusoma na kujifunza vitu vya ziada kwa kupitia vitabu. Sasa ushauri wangu leo ni kuweza kuwasaidia watoto wetu wa sasa hivi kuwa na tabia ya kusoma vitabu kwa ajili ya maisha yao ya baadaye, lakini pia ni katika kumwandaa mtoto kupata uelewa mpana zaidi na zaidi. Mzazi au mlezi unaonekana kama kioo kwa mtoto. Mtoto anajifunza mengi kupitia wewe, lakini pia anaamini mafundisho yako zaidi. Tukizungumzia utamaduni wa kusoma vitabu vyenye tija na kuelimisha, ni muhimu sana kumjenga mtoto wako akiwa katika umri unaoendana na hatua ya kutaka kujua mambo mengi, hasa kwa kuuliza maswali mbalimbali, lakini pia unatakiwa utoe majibu kwa mtoto ukiambatanisha na maarifa kutoka kwenye vitabu. Kwa sababu saa nyingine mtoto anaweza akakuuliza swali, mzazi au mlezi ukabaki unababaika. Kwa sababu watoto wana umri tofauti tofauti ambao unawafanya kuwa na tabia ya udadisi, wakipenda kujifunza vitu vingi vingi zaidi. Kwa hiyo inabidi tujitahidi sana kuwa involve katika kusoma vitabu. Hata kama hajaanza kujua kusoma, unatakiwa uchukue kitabu, kuna storybooks, lakini angalia storybooks au vitabu vya dini ambavyo vinaweza vikamsaidia kuanza kumjengea kufahamu vitu ambavyo ni vya msingi au ni vitu vya muhimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo utamsomea. Hata kama ana umri mdogo, msomee tu. Watoto wanaelewa, watoto wanasikia na vile vitu vinanasa katika akili zao. Hatimaye akija kuwa mkubwa, unaweza ukashangaa akisoma vitabu ana enjoy zaidi kwa sababu ni utaratibu au ni tabia ambayo umemjengea. Kwa sasa najua sio tatizo tena kwa mzazi kusoma kitabu chenye tija ya maendeleo, hasa ukizingatia somo linalotolewa, lakini kinachotutatiza ni uvivu, kwa sababu ni jambo ambalo hatujajengewa tangu tukiwa wadogo. Kwa hiyo kuepukana na hilo janga la uvivu kwa watoto wetu, tuwazoeshe tangu wakiwa wadogo. Hata kama hawajaanza kuongea, wazoeshe kuwasomea vitabu. Kama ni muda wa kulala, chukua kitabu chako chenye stori za watoto, ikiwezekana kiwe na picha pia, maanake watoto wanapenda kujifunza zaidi kupitia picha. Wanafurahi kuona picha za rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo itamuhamasisha kupenda kusoma vitabu. Msomee story yake, kama ni muda wa kulala, taratibu unaanza kumzoesha. Ataanza kuzoea hiyo hali ya kusoma vitabu. Mwisho wa siku, unaweza ukamwandalia ratiba inayoeleweka. Hatimaye akija kuanza shule, akajua kusoma, atapenda ule utaratibu na kufuata ratiba ambayo umemkuza nayo. Uzuri watoto wetu ni watii. Mtoto ukiwa unamlea, wewe ndio mwalimu wake wa kwanza nyumbani, na mara nyingi anafuata kile ambacho unamwelekeza kwa utaratibu na kwa upendo. Katika kusoma vitabu, inamsaidia sana mtoto kumjengea ujasiri, lakini anapata ujasiri wenye mafanikio na uwezo, lakini na shauku ya kuwa msomaji mzuri wa vitabu. Unapomsomea mtoto kitabu, zingatia umri, lakini msaidie pia pale ambapo unaona kuna utata, kwa sababu anaweza akasoma kitu akawa hajakielewa. Jitahidi kumtolea ufafanuzi. Lakini kama nilivyosema, kuzingatia umri nikimaanisha kwamba kuna umri ambao utamsomea Kitabu chenye stori fupi sana lakini picha zikiwa nyingi. Lakini umri unavyoendelea kusogea ndivyo na vitabu vinavyobadilika kulingana na umri. Kwa sababu itafika stage anatamani kusoma mwenyewe, na kama ameshajua kusoma inakuwa ni rahisi sana. Mwekee mtoto utaratibu wa kusoma na kuwasilisha taarifa fupi mara amalizapo sehemu ya kitabu. Kwa hiyo anapokuwa anasoma, labda amesoma leo peji moja, anatakiwa akuhadisie kwamba ameelewa nini kwenye ile story yake. Atakueleza kwa jinsi alivyoelewa na wewe utampongeza ili aendelee kupenda kusoma. Unajua watoto wetu wanapenda zawadi, lakini zawadi sio lazima umpe kitu cha kushikika. Ukimpigia makofi mtoto anaridhika, anaona kweli nimeweza, mpaka mama ananipigia makofi au baba ananipigia makofi, wow, anafurahi sana. Kwa hiyo watoto wetu tunawazoesha ku appreciate. Wakifanya kitu kizuri, fanya kumpongeza ili aweze kuendelea kuwa na moyo zaidi wa kupenda kufanya kile kitu ambacho unamfundisha. Lakini jenga utamaduni wa kununua vitabu mbalimbali vyenye kuchochea maarifa kwako na kwa mtoto. Unaweza kuweka utaratibu wa kununua vitabu hata viwili au vitatu kwa mwezi. Muwe mnasoma pamoja, na hiyo itakuwa ni tabia yenu na hamtaona kwamba ni adhabu. Kwa sababu saa nyingine, kwa sababu hatujafunzwa kusoma sana, ukipewa story ndefu kusoma alafu kama haivutii unaona kama da, ninapewa adhabu sasa. Nimeongelea kuhusu swala la kumpongeza mtoto anapoonyesha juhudi ya kusoma kitabu. Lakini anasema chagua zawadi zinazochochea usomaji zaidi, mfano kumpeleka sehemu tulivu za kuvutia ili kusomea na kuburudika. Mnapochagua, siku nyingine mnabadilisha mazingira. Sio kila siku tu unakaa sehemu moja hiyo hiyo, hapana. Siku nyingine kama ni weekend, unaweza ukambeba mtoto wako ukaenda tu sehemu ambayo kuna majani mazuri, mkakaa, mkasoma kitabu chenu pamoja. Hiyo inamfanya mtoto anafurahia kile ambacho mnakifanya. Kusoma vitabu kunamsaidia mtoto kusafiri sehemu mbalimbali akiwa sehemu moja, kwa sababu anatengeneza picha ya kitu ambacho anakisoma, lakini anaumba matukio pia yaliyopo katika kile kitabu. Yaani anajaribu kuweka katika uhalisia, lakini pia anaweza kufikiria na kujifunza vitu vingi kupitia wahusika waliohusishwa katika story ambayo anasoma. Lakini kulingana na utafiti wa wataalamu au wanasayansi, wanaweka wazi kuwa mtoto anayesoma vitabu katika mazingira mazuri na akawa anajisikia utulivu wa kihisia, basi kuna uwezekano wa mkubwa wa kupenda kusoma kitabu na kuwa mbunifu na kupata maarifa mengi mengi zaidi yatakayomsaidia kuweza kufika mbali kimaendeleo. Kwa hiyo tujitahidi wazazi, walezi, kuwasaidia watoto wetu, kuwajengea tabia ya kusoma vitabu tangu wakiwa wadogo. Tuwapunguzie cartoons, kwa sababu wazazi hatuna muda hata kuangalia hizo katuni wanazoangalia. Je, zinawafundisha au zinawapotosha? Siku hizi kuna katuni nyingi nyingi ambazo zina maadili mabovu. Kwa hiyo tuwe makini. Sijasema kwamba umkatalie mtoto kuangalia katuni, hapana. Lakini mpangie muda kuangalia katuni, mwekee muda wa kusoma vitabu, mwekee muda pia wa kumwekea michezo ya kucheza ambayo vinamsaidia, hivyo vitu anavyovifanya vingi vingi vinamsaidia kukua kwake kiakili, kimaarifa na kihisia. Na hiyo itamsaidia mtoto anapokuwa busy kufanya vitu mbalimbali, anakuwa katika hali ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tuwe makini na katuni za watoto wanazoangalia, lakini tujitahidi kuwasaidia watoto wetu wapende kusoma vitabu ili waweze kujifunza vitu vingi na waongeze maarifa. Asante kwa kunisikiliza, endeleeni kunifuatilia Dostaja Daily Tips. Tutaendelea na segment ya malezi na familia, lakini bila kusahau segment ya magonjwa. Tutakuja na segment pia ya tiba lishe. Karibuni sana, subscribe, Tuendelee kupata dondoo za afya. Asante.